Will the rate cap have on the country's economy? Ashley Mazuri, KTN News.
The expectations for the Galana Kulalu food security project seem to be drawing a lot of attention from across the political divide following the mixed results achieved in trying to mitigate the famine crisis that has been caused by the ravaging drought, with those against the project terming it as a white elephant project that has consumed taxpayers' money with no results. Now, speaking in Kilifi South constituency, Kilifi County Governor Jeffa Amazon Kingi alleges it's unfortunate that the government acquired 1.7 million acres from Kilifi and Tana River counties 4 years down the line. The residents are starving with the project consuming more than 7 billion shillings.
Lakini pesa za jukumu la kilimo bado zimebaki kule Nairobi. Ukiangalia katika bajeti ya mwaka huu utaona wizara ya Jubilee ya kilimo imebaki na mabilioni na mabilioni ya pesa, ili hali jukumu limegatuliwa ni jukumu wa serikali ya kaunti. Juzi rais wetu na makamu wake na waziri wake walikuja kule Ganda Malindi, wakasimama wakaambia wakazi wa Ganda, wakazi wa Malindi kwamba ninyi mnakufa njaa na jukumu hili limepatiwa gavana wenu. Nikamwambia ni sawa. Hapo wamesema ukweli kwamba jukumu hili la ukulima ni jukumu la serikali ya kaunti, lakini katiba pia imezungumza ikasema kwamba ikiwa jukumu limepatiwa serikali ya kaunti, pesa